That is not you, hapo hakuna humanity at all. We just demand for justice for our brother. That is it.
Alikuwa kwenye harakati zake za kuwajibika kama dereva kikazi, anaendesha gari. Mara ikatokea kuna mzee kule inasemekana yeye ndio pasta, alikuwa na chupa za pombe mkononi, amejirusha kwenye gari yeye mwenyewe gari, kwa sababu mtu kigongwa kwa mbele hapo utasema dereva amegonga, lakini mtu ameingia nyuma trela, ameingia chini ya trela mwenyewe amejirusha, ieleweki. Mwenda zake akasimama pale, kusimama bahati mbaya ama huyo jamaa akawa tayari ameshakanyagwa na gari na matairi chini. Pale pale raia wa Kongo walichukua sheria mkononi mwao, wakaanza wakamtendea walichomtendea mpaka kufa, kifo chake kilipotokea.
Kitendo kama hiki tukikubalia na tuachilie iendelee, haitakuwa vizuri. So tunafikiri nchi kama Kenya na Kongo ni nchi marafiki. Tunaomba waziri muhusika Bwana Alfred Mutua, naomba bwana, ukifika kwa ofisi, wewe ni mchapakazi kijana, tafadhali ukiingia kwa ofisi kesho, chukua simu yako na upige kule Kongo kwa waziri muhusika, umwambie atuamurishie security kutoka Kongo border mpaka Kongo ndani, ili tuhakikishie familia zetu ya kwamba tutaenda na turudi.
Sisi kama wananchi wa Kenya tuko na nidhamu, hatujawahi shughulika na foreigners. Kwa nini mandugu zetu wakiendanga nchi zingine, waende Sudan watauliwa, waende Congo watauliwa, waende sijui Rwanda watauliwa? Sisi hatujawahi chukua action mikononi mwetu. Kwa nini serikali yetu haizingatii kufollow yenye watu mabrothers zetu wanafanya the other side?
Sisi vijana hatuna kazi, na kazi yenye tuko nayo ni ya driver hiyo. So tukisikia wenzetu wanakufa kule Congo inatupatia nini sana, uoga sana. Number one, juzi nimeona bendera yetu imekanyagwa sana na nchi ya Somalia. Sijaona wakichukua action.
Na ni foreigners.
Saizi ndio tunatoa kijana wetu hapa kwa mochari, aliuliwa huko ule Congo. So mimi ningependa kuaddress hao watu wenye wanalinda boundary yetu, wachunge wa Kenya kabisa.